Dada Yasinta, Angel na dada Sara, karibuni sana.
Asante.
Naona dada Angel na dada Yasinta ndo wageni. Dada Sara mwenyeji. Karibu, umependeza.
Asante.
Ulikuwa wapi kazini?
Sinza.
Sinza. Tulikupangia Sinza. Kwa level gani ya dada?
Professional.
Professional. Kwa unalipwa shilingi ngapi?
300,000.
300,000. Ulienda kama professional wa nini?
Malezi.
Wa malezi. Kwa hiyo umemaliza mkataba.
Tayari.
Hongera sana.
Asante.
Baada ya kumaliza mkataba imekuwaje? Yani wewe ndio umetaka kurudi au umemalizana na bosi wako vipi?
Tumemalizana vizuri tu.
Vizuri hiyo vipi? Kwanza nasikia mlikuja hapa ofisini na bosi. Baadaye ukarudi naye kwake, alafu sasa umerudi tena. Ilikuwaje?
Ni tulishindana kwenye mshahara.
Kwenye mshahara? Kivipi mlishindanaje?
Yaani baada ya kufika hapa aligawa maelekezo. Ina maana kwa ile hela, yeye akasema kwa sasa siwezi nikaitoa hiyo hela. Lakini bado alikuwa ananihitaji niendelee kubaki.
Wewe alikuhitaji uendelee kubaki lakini gharama za kituo hakutaka kulipa. Sasa hao ndio mabosi tusiowataka. Hao ndio mabosi tusiowataka kwa sababu sisi hii business plan yetu ili hichi kituo kiweze kuendelea lazima kila mwaka, mkataba wako si ulikuwa wa mwaka? Mwaka ukiisha sisi hii sio ile system ya kuchukua dada kukaa naye miaka 5, 10, 20. Hapana. Hii ni system ambayo ili na sisi tuendelee kuwepo kuwasaidia wadada wengine na mabosi wengine, lazima kuwe kuna gharama ambazo wanalipia. Na wanalipia kwa mwaka tu. Na kwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kulipa 300,000 hawezi kushindwa kulipia gharama yetu ya professional dada. Kwa hawezi unless tu ni wale ambao wanakuwaga wana ubinafsi, anaona kama ela, kwa nini nilipe? Yani anaona kama anatupa bure. Lakini anasahau kwamba hii platform ili iwepo imrahisishie kuwa na dada. Na kwa mfano wewe ungeleta changamoto katikati, imekuwa bahati umemaliza mkataba, lakini kuna wale wanapata changamoto katikati, ina maana hahitaji tena kuanza kutafuta mtu kijijini, sijui dalali gani aanze kumwagiza dada. Yeye anapiga simu moja tu wadadacenter, anakuja anapata replacement au anashauriwa nini cha kufanya. Yani kuna kazi kubwa behind tunaifanya, na hiyo kazi sio kwamba imefichika, ni kazi inayoonekana. Tunafanya program nyingi, tunaandaa trainings, zote hizo ni pesa tunatumia. Ni hela gani tunatumia? Ndio hizo tulizoweka kwamba mnapolipia zile gharama, mabosi wanapolipia ndio tunapata hela za kulipa mishahara wadada wanaotusaidia, za kutengeneza zile training tunazofanya. Kuna watu hawaji kwenye training, hawaji kwenye seminar, hawaji kwenye workshop, lakini wako kwenye mitandao yetu wanatusikiliza. Ili tuweze kufanya hivyo, kufanikisha hivyo, ni wale ambao wananufaika na huduma yetu ndio wanatakiwa waichangie. Sasa bosi anapokuwa hataki kulipia, sisi huyo ndio na sisi tunakuwa hatutaki kufanya naye kazi. Yeah. Kwa hiyo ndio maana wewe umerudi. Na kwa upande wa wadada sasa, wewe nakupongeza sana kwa sababu umetoa ushirikiano. Na wewe ulikuwa ni dada unayelipwa 300,000, sasa hivi unaenda kulipwa 500,000. Umeelewa? Ndio maana kwa upande wa wadada wanakuwa ni wajinga tu wao wenyewe. Anafikiri anavyokaa na bosi anamfaidisha bosi. Kwa sababu wewe ukirudi hapa sisi tunakupromote. Umeelewa? Kwa sababu hakuna sababu kama huyo bosi yeye hataki kulipa kitu ambacho wewe kilikusaidia kikakupeleka kwake, tena chini ya mwamvuli wa mkataba. Bosi hawezi kukudhulumu, hawezi kukufanyia ukatili wala unyanyasaji. Wewe hao watu kwa nini usikae nao karibu? Kwa nini uachane nao uende ukakae na bosi ambaye wewe umekutanishwa naye tu, ujenge naye ushoga? Wewe unafikiri unamsaidia, unajisaidia, kumbe unamsaidia bosi wako. Yeye anaendelea kutengeneza maisha yake, kwa sababu unapokuwa nyumbani kwake anaenda kufanya biashara zake, anazidi kuongeza kipato, wewe kipato chako kinaongezeka? Hakiongezeki. Wanakaaga miaka 5, 10 na wadada hawaongezi kipato chochote. Lakini hapa kwetu hii mfumo tulioweka, dada akimaliza mwaka, kama ni dada anayejielewa, mwaka wa pili anaenda na mshahara mwingine, mwaka wa tatu anapandisha mshahara. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo wadada wenyewe ni kwa sababu tu hawana akili, wapumbavu. Wangekuwa wana akili, wasingekuwa wanabaki kwa mabosi wao wakimaliza mikataba yao. Wangekuwa wanarudi kituoni ili waweze kupata promotion. Na nasema hivi makusudi ili waweze akili zao huko walipo, wale watakaoamka sasa watoke huko kwa mabosi wao warudi kituoni kwa ajili ya kupata promotion. Usikae tu na bosi wako unafikiri huyo bosi wako anakuonea huruma. Angekuwa ni mtu mwema, angekionea huruma kituo chetu namba 1, ambapo sehemu ambayo alikupata. Kama kituo chetu kakikanyaga kanyaga, kakiona takataka, kakiona mavi, kakiona hakina maana, wewe unakaa kwake. Huyo mtu ana roho mbaya, huyo mtu hafai, hata kama ana mabilioni. Na watu wengi wenye hela ni wana roho za kimaskini. Mimi nataka kufanya kazi na watu ambao wana hela na wana roho za kitajiri.
Kwa sababu hela haziishi. Hela haziishi. Ukimbariki mtu ambaye tena anafanya kazi kwa ile tu kwamba huyu hapa, hichi ndio kituo ambacho kimetusaidia, hebu tukibariki, kwa sababu Mungu anapitisha baraka kwenye mikono ya watu. Wewe unapokuja kuchukua dada, manake sisi hichi kituo kinatakiwa kibarikiwe kupitia mikono yako, na ndio maana Mungu katika biashara zako atabariki zaidi na zaidi, kwa sababu anajua kuna wadadacenter ambao unatakiwa pia kuwabariki. Ndivyo Mungu anavyobariki watu. Sijui elewa. Ndio maana nawafundishaga hata wadada, nenda kamtendee bosi wako wema. Ukifanya kazi zake vizuri, bosi yule anavyozidi kubarikiwa na yeye atakubariki zaidi. Sijui unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo dada Sara, hongera sana, umenifurahisha sana. Wewe ni miongoni mwa wadada wachache ambao kwa kweli binafsi, yani ndio watu wa hivyo nataka kufanya nao kazi. Hauna roho ya kimaskini, lakini pia umekuwa mjanja. Ungeendelea na bosi wako angekulipa 300,000 hizo hizo, lakini umerudi hapa unaenda kulipwa 500,000. Si umenielewa eh? Huo ndio mfumo wetu tuliotengeneza, ndio ubunifu, hiyo ndio creativity. Watu wanakufa maskini kwa sababu ya kukosa ubunifu. Kwa hiyo sisi Mungu ametupa akili tuzitumie kubuni namna ya kutatua matatizo ya watu. Matatizo tunayotatua hapa ni ajira, nyinyi mnapata kazi. Lakini pia katika kupata kazi usibaki pale pale siku zote. Mshahara upande hauongezeki kwa nini? Wao wanaofanya biashara au mabosi wenu kila siku biashara zao zinakuwa, zinaongezeka. Hata kama ni mishahara wanaongezwa. Kwa nini wewe ubaki kwenye mshahara mmoja? Wadada wa kazi za nyumbani maisha yao yote walikuwa wakiingia kwa bosi mpaka atazeekeaga humo, hakuna mshahara ulioongezeka. Ukiongezeka wanaongezaga tu VF5, VF10. Lakini wewe umetoka 300,000 unaenda 500,000. Wewe huoni kama ni maajabu hayo? Huoni ni jambo kubwa hilo?
Business kubwa sana.
Yeah, kwa hiyo ndio hicho ninachotaka kusema. Ni ubunifu. Yeah? Na hii nawafundisha Watanzania, hasa wale wanaolalamika sijui hamna kazi, hamna ajira. Kuwa mbunifu, usione wivu. Wadada wanakuwa hapa na mawivu na mabosi wanakuwa na mawivu, wanaona kama Joyce Kiria atakuwa tajiri. Hii kazi itanitajirisha, ndio natakiwa kuwa tajiri kwa sababu nimekuwa mbunifu wa kuangalia mna matatizo gani kwenye jamii yangu, kuna matatizo gani? Kuna tatizo la ajira. Kwa hiyo nimetengeneza ajira. Nimetengeneza ajira, wadada wanakuja wanaenda kupata ajira, lakini mabosi wana matatizo gani? Wana matatizo, wanahitaji wafanyakazi. Wanahitaji wafanyakazi ambao ni waaminifu, ni waadilifu, ni wachapakazi. Ndio maana mimi ni mkali sana. Jana nimetoka kumfunga dada ambaye amefungwa miezi 6, amemwibia bosi wake. Mnapoenda kwenye kazi huko majumba ya watu, sisi hatu nani kabisa wizi. Hata kwenye mikataba umeona. Ndio maana tunafanya vipindi. Moja ya kati ya sheria yetu, unapokuja hapa lazima tufanye kipindi uonekane, kwa sababu hatutaki majambazi, ili utakapoenda kuiba tukuweke kwenye mitandao utafute hata ukikimbia. Umeelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia matatizo ya mabosi, wanahitaji nini? Watu wenye hela wanahitaji, wana shida gani? Wana shida ya wafanyakazi. Lakini wafanyakazi wenye sifa gani? Wafanyakazi ambao ni waaminifu, ni waadilifu, ni wachapakazi, ni wakweli. Sijui unaelewa? Ndio matatizo tunayo solve. Na tumesoma, tuna kila siku mimi kazi yangu ni kuangalia shida za mabosi ni nini, wanalalamikia nini zaidi, wanalalamikia nini hao wenye hela. Nyinyi ambao mnatafuta hela, ndio nawaambia kuna watu wana shida, kawasaidieni mpate hela. Sasa hiyo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu ambayo mpaka kuweza kufika hivi na kujua haya, nimetumia muda mrefu na uzoefu mrefu wa muda mrefu, lazima nilipwe. Kwa hiyo this is my business plan. Hii ni business plan yetu hapa ambayo lazima inilipe. Kwa hiyo napokuambia kurenew mkataba usiulize. Kama unauliza nenda kijijini katafute dada kijijini. Usiulize kwa nini na renew. You have to renew kwa sababu hiyo ndio system mpya, ndio innovation mpya ambayo unaweza kupata dada kirahisi bila stress, tena dada wa level za juu kama hivyo wewe ni professional. Zamani wadada walikuwa wanaagizwa tu kienyeji yenyeji, but now wanaweza watu wakasema mimi nataka professional, mimi nataka smart, mimi nataka traditional. Wenyewe walikuwa wanalipwa huko mpaka sasa hivi huko mtaani kuna watu wanalipa wadada shilingi 30,000, 40, 50. Lakini hapa traditional ni 150,000. So unaelewa? Kwa hiyo nataka traditional aje hapa amenyooka, aje hapa akiwa na malengo, sio aje hapa kijingajinga kizembezembe kama wadada wa mtaani. No. Nataka wale wadada ambao wako tayari kwenda kupambana, ndio nawataka waje kwenye hichi kituo. Kwa hiyo jamani, naomba nirudie tena nisisitize, dada Sara, wewe ni bonge la superwoman. Na sasa hivi umekuwa mjanja, unaenda kutaenda kulipwa vizuri zaidi. Umeona, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye mkataba wetu. Ungesema ubaki na bosi wako, ungebaki na vila kitatu vyako, ungeona umetukomoa, lakini kumbe ungekuwa umejikomoa mwenyewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo wale wadada wote ambao mko kazini huko mnafikiri mna nani na mabosi wenu mmetukomoa, hamjatukomoa, mmejikomoa wenyewe. Kwa sababu hapa kwetu mambo ni moto. Yaani sisi wateja tunazidi kupata tena wateja wenye hela. Sasa hivi ndio kama mnavyosikia wadada wetu hapa 150,000 ndio mshahara wa kwanza.
Alafu 300,000, 500,000, na Mungu anavyozidi tutazidi kuendelea. Yaani hapa mtakuja kuona maajabu kwenye kazi za ndani. Hii ndio mishahara midogo, yaani hapa ndio tunaanza. Kama ni movie, hii ni trailer. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa, yani ni Mungu wetu ni Mungu wa, sio Mungu wa, yani wa ukame, yani sio Mungu wa umaskini. Mimi siamini kwenye umaskini. Kwa hiyo mimi naamini watu wenye uwezo wa kulipa wadada vizuri wapo na watatulipa na sisi kituo vizuri, kwa sababu hela zipo. Cha muhimu ni kufanya kazi. Ndio maana nawafundisha wadada, nawaambia nyinyi mko kwenye umaskini kwa sababu hamtaki kufanya kazi. Hamtaki kufanya kazi, mnataka hela, ndio maana na wengine wanaenda kuiba. Lakini ukifanya kazi utapata hela. Mimi na uhakika hela zinakuja nyingi nyingi nyingi. Ndio maana mimi nimefocus kwenye kufanya kazi, kuhakikisha natatua matatizo yenu. Nyi wadada niwasaidie mtransform mwe wapambanaji. Mnapoenda kwenye nyumba za watu msiende kutegatega waume za watu. Mafanikio yako kwa mume wa mtu, ameshaoa wewe una atakusaidia nini? Wewe focus kwenye kutafuta pesa kwa kufanya kazi, kwa kuangalia bosi wangu hapa anataka nifanyeje kazi zake. Ndivyo utakavyopata hela. Kama amekupeleka kama malezi, lea mtoto wake vizuri, mtoto wake aongezeke uzito. Akiangalia hivi anasema jamaa, hawezi kukubali kukukosa. Lakini ukienda pale na mitego mitego, nafikiri bwana ndio atakuchukua, sio utamchukulia bwana yake, unakaa kwenye umaskini. Kwa hiyo mimi naondoa kwenye hizo fikra za kimaskini na wapeleka kwenye nchi ya ahadi ya kuweza kupambania maisha yako kwa uhuru, kwa haki, kwa weledi, na unafanikiwa. Yaani mimi nawatoa kabisa kwenye fikra za kitumwa na kuwapeleka kwenye fikra za mafanikio. Sawa jamani? Kwa hiyo dada Sara utapangiwa kazi ya 500,000. Okay? Nenda kapambane. Lakini jamani wadada mmesikia? Mwaka ukiisha rudi hapa. Ukikaa na bosi wako wewe ndio unapoteza. Sio kwamba unatukomoa sisi. Wewe ndio unafanyaje? Unapoteza na ujinga wako kwenda kujifanya labda bosi wako ndio. Yaani bosi wako hawezi kuwa ni bora sana kuliko sisi tuliokuunganisha kwake. Yaani utakuwa unajidanganya na utakuwa ni upumbavu wako na ujinga wako wanasema usitukane nini kabla huja nini?
Tukane mamba
Kabla hujavuka mto, Na ile ya mkunga inaitwaje?
Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kuna nyingine.
Tukane wakunga
Usitukane wakunga
Wakati
uzazi
wakati uzazi ungalipo.
unga Thank you. Mko vizuri zote mbili. Kwa sababu kuna dada anaenda huko alafu baadaye anarudi. Yaani baadaye tunakuja kusikia kwanza aliendelea na bosi, alafu baadaye huko wameshindwana, wamepishana, baadaye anakuja hapa na sura yake ndogo kama Piriton. Umeona eh? Kwa sababu huwezi kupata baraka ukifanya kwa makusudi, Mungu hata kubariki. Kwa hiyo mtaenda hamtatoboa. Mwisho wa siku utazunguka, utataka kurudi Wadada Center. Kwa hiyo ili usijiwekee hizo changamoto zote, kwa nini usikae tu vizuri alafu ukirudi hapa unapata faida zaidi. Unapata faida zaidi na hakuna ubaya. Au mabosi inabidi wajipange. Wao wanatafuta hela, wana hela, ndio maana wamejenga magorofa, wana magari makubwa, wana nini, wana mahela. Kwa hiyo inabidi sasa wajifunze kuwekeza hela pia kwa wafanyakazi wao wanaowasaidia kazi nyumbani. Wao walikuwa wanawekeza hela zaidi kwenye magari mazuri, kwenye majumba mazuri na mashule mazuri, wanapeleka watoto wao, wanawalipia mahela mengi. Lakini mdada ambaye anamsaidia nyumbani anataka amlipe kihela kidogo. Anataka amnyonye damu kabisa mtoto wa mtu. Unakuta nyumba inahitaji wafanyakazi watatu au hata watano. Lakini ataweka kimfanyakazi kimoja na atamlipa kihela kidogo? Hapana. Ndio maana Mungu akaniinua. Mimi ni Musa wa zama hizi wa wadada wa kazi za nyumbani.
Kwa kweli.
Kwa hiyo nimekuja kuwatoa utumwani na wapeleka nchi ya ahadi.
Amen.
Sawa eh? Sasa mnisikilize, msiete ujinga. So mfike huko mnigeuke. Mtafia kwenye nani? Jangwani.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Mtafia jangwani, lakini mkinisikiliza mnatoboa.
Kweli, kweli.
Kama dada Sara huyo ameshafika nchi ya ahadi huyo. Sasa hizi anaenda kwenye mshahara 500,000 mwenzio huyo. Akikaa mwaka si mtaji mzuri tu anao.
Hapana.
Kwanza sasa hivi tu una hela yako nzuri. Uongo Sara?
Kweli.
Kwenye kazi za ndani zamani hayo mambo yalikuwepo. Hayakuwepo. Hapa wadada wanapata mishahara kuliko magraduate, kuliko watu waliosoma vyuo wakatoka. Wako huko wanalipa hata 200,000, 250,000. Mtu katoka chuo. Hapa dada hata una nani ya ajabu lakini unalipwa hela yako nzuri. Sijui unaelewa eh? Ya, kwa hiyo jamani, hizo ndio sera za hapa. Dada Sara karibu sana, karibu tena.
Asante.
Ehe, wewe naendelea hivyo hivyo, Mungu atakubariki, atakunyoshea njia zako na utafanikiwa. Hau tujamdhulumu bosi wako, tumemalizana naye. Mwaka umeisha. Si ndio jamani? Alilipia mwaka, mwaka umeisha. Kwa nini tumekutoa? Kwa sababu ya kutaka kurenew mkataba. Period. Mimi sitaki maneno mengi. Dada ameshamaliza mkataba, hutaki kurenew mkataba, basi dada rudi hapa.
Mabosi wako wengi, watu wenye hela wako wengi. Kwa nini ukae na mtu ambaye ana mkono wa birika wakati kuna watu mikono yao imenyooka tu vizuri? Haya, mimi nimemaliza. Dada Sara, karibu.
Asante.
Tena.